Leo ningetaka kuja tuongee story ya biz, eh? Na hasa story ya kudeal na crisis kwa biz. Now, kila biashara wakati inakuwa at some point huwa inakuwa na makastoma wengi sana. Now, kitu inafanya wewe na hao makastoma muendelee ni pesa. Sasa huwa ina happen kitu imeenda wrong venye makastoma wamezoea ama kitu yenye ulikuwa umewaambilia imeenda wrong, utafanya nini? Kwa sababu sasa is either unauza a good ama a service. Sasa biashara yako imegongana umeshachukua pesa za watu. Sasa pale ni wewe ujiamini. The truth is, bila story ingine ni wewe kama mwenye kampuni, you're the driver of the conversation. Sasa kitu ya kwanza nastahili kujua now, watu wanaweza ongea huko vitu mob sana, lakini wewe ndio unaweza choose kukuwa driver of the conversation na kitu iende. Now kumekuwa na for example of late kumekuwa na mashida mob juu ya venye economy inakaa, unapata makampuni zina face mashida. So for example kama hii ya juzi kulitokea hii moja ya lesedi, ya kuuza mashamba, mara unasikia yani hakuna biashara inaga mashida kwanza kama ina grow. So yenye unastahili kufanya kama mwenyewe, kitu ya kwanza ita press. Usijifiche, ita press kama unafanya adjoining business. Now ukiwa pale, kwanza waambie ukweli. By that I mean usiwe na uongo mingi, wewe tu waambie ukweli venye iko na ukuwe strong. Uko pale kusell hope, yani uko pale kupatia hope ati kila kitu itakuwa sawa. Now kitu inastahili tena kujua kwa hii biashara, wewe kama kwanza, kama wewe ni unajulikana, you are the face of the company. So kitu ya kwanza ukwe, yani una make sure kwanza uko honest, yani uonekane wewe unaongea ukweli, eh? Nacheki sasa unaweza kuwa tu, kwa sababu hata vitu zinaweza kuwa mbaya, but the moment unaongea ukweli, hawa watu wenye wale your customers wataona kama yenyewe huyu jamaa ako sawa. Now kama si hivyo, unastahili kuset up a command post. By that I mean ukuwe na pahali penye wasee in case of any questions wanaweza kuja waulize. Now by that I mean unaweza set up, kwa sababu kama biashara ni kubwa, kuna pahali una run your business from, eh? Ama uset up office ingine pahali penye inakuwa kama ni command post, penye information yote about hiyo biashara inatoka ikuwe ni pale, eh? Ikuwe kama ndio headquarter ya information, eh? Alafu lazima ukuwe kama uko na website, wacha kuki update watu yani kila wakati, ama social media pages una update penye vitu zimefika, eh? Kwa sababu kitu yenye ya kwanza iko unastahili kujua, media inapenda crisis. Media inapenda crisis, yani inapenda penye kuna mashida ndio watengeneze story. So lazima ukae rada, we ujue venye kila kitu unanena, eh? Na sana sana hata kama unanena kitu pale tu una sell hope, nothing else, eh? Ukitengeneza maneno, kwa sababu sasa pale ni wewe na biashara yako isimame, eh? Kwa sababu kwa kila biashara haukosagi hizi tu story, And then kama hutaki kuwa kama mwenye biashara kuongea, tafuta PR companies, eh? Public relation companies ziko, zenye zitakuja zihandle hiyo situation, au wamesomea hiyo story, wanaweza come wahandle hiyo situation on your behalf, ama we mwenyewe uamue kudeal na hii kitu head on, eh? Kwa sababu sasa mtu wangu, hii biashara lazima iwork, eh? Hata afu pia Kama kitu zimekaa kama imeshindikana sana, uone sasa yenyewe hii kitu sasa ni kama kila kitu imeenda south, kwa sababu tukue tu real, biashara is either ishike ama ianguke. Is either is succeed ama ianguke. Wapatie hope design wanaweza pata pesa yao polepole yenye walikuwa wameinvest na wewe. It doesn't matter which business, kwa sababu I do believe kama unafanya a joining business, at some point lazima upate mashida. Na by the way, in any case ukikuwa questioned na anyone, ama hata kama ni media na kuuliza maswali, wewe tu wapatie tu jibu. Wapatie tu jibu, avoid story za no comment. Hiyo story ya sema no comment, kwa sababu pale wasee wanaumia. And then ya mwisho, umake sure ile lugha unatumia pale inaeleweka na kila mtu. Pale si pahali pa kuleta ti lugha ya nguvu. Pale watu wanaongea lugha ya pesa. Wewe jaribu kusimplify kila kitu venye iko, na wasee watakutambua, kwa sababu mtu yote ashaifanya biashara anajua at some point lazima utagongana na masaibu. Asanti.